Tuseme alichukua milioni 3 kwa sababu katika hesabu kuipiga ile hesabu yangu nikakuta milioni 3 hakuna.
Baada ya kusambaa kwa video mjongeo kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mama mmoja ambaye alimshika mkono mhudumu wa huduma za kifedha anayefanya kazi katika mtaa wa Block B kata ya Engutoto katika jiji la Arusha na kujichukulia fedha kiasi cha shilingi milioni 3. Hatimaye tumempata Esther ambaye siku hiyo alikuwa dukani hapo na kueleza kwamba mtu huyo alifika dukani hapo na kumshika, jambo ambalo alipoteza ufahamu na kuchukuliwa fedha hizo.
Kwa hiyo nikashindwa kuongea kitu chochote. Nahisi alikuwa tayari ameshani korogea dawa. Na
Esther akizungumza kuhusiana na tukio hilo anaeleza kwamba mtu huyo alifika katika eneo hili na kuanza kumuuliza maswali akiwa ameambatana na mtu mmoja, ambapo baadaye alimshika mkono, jambo ambalo lilimfanya mdomo kuwa mzito na kushindwa kufanya jambo lolote na kupelekea mtu huyo kuingia katika drawer anayoweka fedha na kuchukua shilingi milioni 3 na kutokomea nazo kusikojulikana.
Jina langu naitwa Esther. Yani alikuja kama mteja. Kuja kwake kama mteja akaniambia nataka kutoa milioni 2. Nikamwambia toa. Akaniambia toka unionyeshe chati ya kutoa. Nikatoka. Ile kutoka kidogo nikamwambia hii chati si ya sasa. Ila kwa sasa huwa wanakata shilingi 12,000. Basi ile kitendo cha kugeuka ili nione kiasi anachotoa, ndipo akanifata nyuma. Kumbe kunifata nyuma alinigusa mimi sijui. Ndio.
Alikugusa wapi?
Nafikiri mkono bila mimi kujua. Basi tukakaa, ile nageuza nafungua mlango niingie, nikamkuta yuko nyuma yangu. Kwa hiyo nikashindwa kuongea kitu chochote. Nahisi alikuwa tayari ameshani korogea dawa na yani amenipulizia nafikiri dawa bila mimi kujua. Hapo ndo kitu kilichotokea siku hiyo.
Wakati ana kufuata nyuma, ulivyogeuka ukaona yuko nyuma yako, kwa nini hukutaka kumwambia aondoke?
Nilihisi mdomo ulikuwa mzito, kwa hiyo nilishindwa kuongea naye chochote. Ndio. Ndo akaingia ndani. Kwa hiyo kule kuingia ndo akaniambia nimwonyeshe noti ya 200 ikoje, yani ya 2000 ikoje, ya 5,000 ikoje. Akaniambia na 1 milioni ikoje, nikamwonyesha. Ile kumbe kumwonyesha na kuzigusagusa ndivyo mwenzangu akafanya vyake anavyojua yeye bila mimi kujijua.
Tuliona pale kwenye video ambayo ilionyeshwa kwenye CCTV alikuwa akikusanya fedha.
Alikuwa amezikusanya hapo sehemu ambapo tulipoweka. Ndio. Yani saa hiyo sasa ndio akajiona sasa ajizolee mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia tu. Maana sasa yani nimeona kama nimefungwa mdomo. Sina cha kuongea naye zaidi ya kumwangalia.
Na baada ya kumaliza ulikuja kugunduaje kwamba umeibiwa?
Nilikuja kugundua mteja wa alivyokuja mwingine. Akaniambia, dada naomba unihudumie. Ile sasa ile dada naomba unihudumie, ndipo nikashtuka. Kwa kushtuka sikumuona tena yule mama wala yule kijana. Wakawa wameondoka. Ndipo nikashtuka kuwa mbona utofauti wa hela sio sawa. Kwa ndipo nikagundua kuwa wameniibia. Ndio.
Na kwenye kutoa kuna namba yoyote ya kwake ambayo aliiacha hapa ambayo inamuonyesha kwamba ni yeye alikuwa na nia ya kutoa fedha?
Hakuacha kitu chochote na wala hakuendelea ile kusema anatoa. Nilijikuta tu ndo kanifanyia hivyo akaondoka. Nafikiri alikuwa hajui kama kuna kamera. Ndio.
Ni mtu aina gani ukimwangalia? Ni raia wa Tanzania au ni mtu ambaye anaonekana sio wa Tanzania?
Mimi nafikiri ni hao wa India hawa. Sasa sijajua ni mtu wa wapi, ila ni Muhindi shombe shombe hivi. Mama yani ni mama, yani sio mama sana, wa saizi ya kati. Ila alikuwa na kijana wake pembeni.
Huyo kijana alikuwa anazungumza Kiswahili.
Kijana ndo alikuwa anazungumza Kiswahili, alikuwa anazungumza Kiingereza.
Na alikuambiaje?
Kijana. Huyo kijana sasa ndo aliniambia kuwa muonyeshe noti ya 2000, muonyeshe noti ya 5000 na umuonyeshe 1 milioni ikoje ya Kitanzania. Maana yeye haelewi.
Kwa maana kwamba wewe uhesabu.
Kwamba mimi nilikuwa sihesabu, nilikuwa tu namuonyesha. Mara nimetoa kibunda namuonyesha. Nikatoa kibunda cha 500,000 nikamuonyesha. Nikatoa kibunda cha 200,000 nikamuonyesha, ambazo zile za 2000 mbili. Ndio.
Alikuibia kiasi gani?
Aliniibia. Tuseme alichukua milioni 3. Kwa sababu katika hesabu kuipiga ile hesabu yangu nikakuta milioni 3 hakuna. Ndio.
Hiyo ni baada ya wewe kupulizia nini?
Ni baada sasa ya hiyo amesha nipulizia kila kitu, kwa hiyo nilikuwa sijui chochote.
Alikushika wapi? Hebu onyesha alivyokushika baadaye kwenye video inavyoonyesha.
Yaani baada mimi nilivyozunguka hivi, nafikiri tukagusana. Kwa hiyo tulivyogusana mimi sikujua kama nilimgusa na yeye alinigusa. Ila kwenye System TV ndio iliniona kuwa amenigusa. Ndio.
Alishawahi kuja hapa kipindi cha nyuma?
Sijawahi kumuona. Ndio mara yangu ya kwanza na nilimuona kama mteja. Ndio.
Walikuja na usafiri gani?
Walikuja na gari. Ila gari kumbe walipaki mbali ambalo mimi sijaona. Kwa hiyo walivyoingia mimi niliona tu kama wateja wengine. Ndio. Ndio hivyo sasa, huna ujanja, ubidi umwachie Mungu mwenyewe akafanye kazi yake.
Kukuona unaamini kwamba jinsi ambavyo ulivyoibiwa hela sio kawaida, ni imani za kishirikina.
Kweli mimi nimeona kama sio kawaida kwa sababu yani sikujua kama amekuja na vitu vya kunipumbaza kama hicho. Kwa sababu hata ukiona kwenye CCTV jinsi alivyokuwa ananifanyia, unajua kabisa huyu amepuliziwa madawa. Ndio.